Sasa baada ya kuwa tumemaliza ya mikono tushatengenezaga sana, kwa hiyo tutakunja kidogo hapa. Mikono ni ya shati kawaida kabisa, ila kwa faida ambaye ya wewe ambaye umekuja leo utaona kwamba aka kadude tutakaweka hivi. Hizi tutaanza kutengeneza zile bracket za mikono. Hiyo ni bracket za mikono. Tukishamaliza hapa, tutakuja kutengeneza sasa zile zenye bracket zenyewe. Kwa hiyo kuna ile lower bracket alafu na zile upper bracket. Kuna ile ya chini na ile ya juu. Ya chini inakuwa kama binding tu, sawa. Ya chini inakuwa kama binding tu ambayo inatengenezwa kama hivi. Umeona, kama binding tushatengenezaga sana hizi, kama ambavyo tunaweka kwenye shati, lakini ile upper bracket tunaikunja kwanza hapa upande mmoja. Hii ni ile ya juu. Shamaliza hapo, tunaikunja tena hivi. Shamaliza hapo, nakata kidogo, kabaki kidogo. Kwa hiyo kwa nini nimetengeneza refu hivi? Tunazo mbili hapa. Kwa hiyo hapa tutapima kama inchi 1.5 hapa na huku inchi 1.5. Tutakuja katikati hapa, tutaitoa mpaka kwenye inchi 1.5. Tutakuja pia hapa mpaka kwenye inchi 1.5. Alafu sasa tutakunja hivi. Tutakunja pia hivi. Umeona tayari hapa tukikata hapa tunakuwa na bracket za mikono mbili, moja ya upande huu, nyingine ya upande huu. Sawa. Sasa tushamaliza hapa, tutakuja kushona hapa sasa ile tuliyoiwekea hapa. Uzi wetu lazima unyoke. Kwa hiyo kama huwezi kunyosha utatumia hii pasi. Hii pasi inakusaidia kunyoosha. Kwa hiyo unapokuwa inalinganishia hapa, automatically uzi hapa unakuwa unanyoka. Namna hiyo. Shamaliza hapo, tutashikisha hapa kidogo. Halikadhalika pia hiyo tutaifanya kama tulivyofanya hii.
Kwa hiyo nayo utashikisha hapa. Tukishamaliza hapo sasa tutakuja kwenye placket zetu za mikono. Tutakuja kuweka placket kwenye mikono. Tushafanya sana hapa, kwa hiyo nitaenda haraka haraka kidogo kwa sababu tushafanya sana. Tushafanya sana. Kwa hiyo unaona hii placket kuna sehemu ni ndogo na sehemu ni kubwa. Kwa hiyo hii sehemu tukiweka hivi, hii ambayo iko kwa chini tukiweka automatically tutaishona. Tukishona hapa juu automatically tutaishona kwa huku chini, lakini ukiweka hivi kuja kushona hapa huku inakuwa haipo. Kwa hiyo tutaiweka hivi. Umeona? Kwa hiyo ndogo inaenda na ndogo. Hivyo. Sasa umeona hii ukiweka hivi unaona kabisa sio ya huku. Ukiweka hivi unaona kabisa hii ni ya huku. Kwa hiyo hii inaenda na hapa. Najaribu kwenda chap kwa sababu hii sehemu tushashona sana. Kwa hiyo unaweza kuona bracket zako hazina uchafu huku na huku pia pako vizuri. Kwa hiyo tutaenda kunyosha. Naona? Enda kunyosha hapo. Hapa tumemaliza bracket ya mkono. Tutakuja kutengeneza bracket nyingine ya mkono hapa. Tutaenda chap chap kidogo. Sasa sehemu muhimu sana ambayo itakuwa ni mpya ni sehemu hii hapa ya mpasuo. Kwa hiyo tunapo vitambaa hivi vya ubavuni viwili, hivi ni vya ubavuni, lakini pia tunapo hivi vitambaa vya nyuma viwili pia ambavyo tulitengeneza shape siku ile kama nakumbuka. Kwa hiyo tutaanza kushona kama kawaida hapa mgongoni.
Umeona, kama kawaida tutaanza kushona hapa mgongoni. Hapa tutaingia kidogo shape tumboni hapa. Umeona? Shamaliza hapa, umeona? Tutakuja sasa hivi vitambaa vya ubavuni hivi, tutakunja kidogo hapa. Na huku pia tutakunja kidogo. Kwa tukishamaliza hapo, tutachukua vitambaa vyetu vile vya nyuma, hii tutaiweka hapa. Kumbuka kama unavyoona nimepiga overlock tu hapa. Kwa hiyo hivi nitakuja kuviunganisha kwa pamoja, ndio tutapiga overlock. Tukimaliza pia hapa, tutakuja tutaunga hii pia. Unaona? Kwa tukishamaliza hapa, kishaunga hapa, tutapiga overlock hapa kwa kuunganisha hivi na hivi pia tutapiga overlock, alafu tutaenda mezani tutaweza kutengeneza shape yetu ya mipasuo. Sasa baada ya kuwa tumetoka kwenye kushona, tunakuja kunyosha sasa ili tuone ile mpasuo yetu inavyokwenda, inakwendaje namna hii. Na kabla hatujaanza kupasua, lazima tutengeneze, tunyoshe kwanza hivi ili nyuzi zetu ziwe vizuri kabisa bila changamoto yoyote, bila changamoto yoyote. Kwa hiyo kishamaliza hapa, tunachana hapa katikati sasa.